Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika kukabiliana na changamoto za soko la zao la pamba hai kuingiliana na soko la zao la pamba, wadau wa zao hilo wameungana pamoja na kuunda chama ambacho kitakuwa mwarobaini wa changamoto za wazalishaji wa zao hilo. Wakizungumza na Mwananchi Digital leo Machi 15 mwaka 2023, wadau wa zao hilo wanaeleza hasa kuhusu sekeseke hilo.
Mimi naitwa Riaz Haida, ni mkurugenzi wa kampuni ya Biosustain Tanzania Limited. Nasimama hapa kama mwakilishi wa jinas wengine ambao wanafanya kilimo hai. Sisi tunafanya kilimo hai cha pamba. Na tunawakilisha pia wakulima wetu wa kilimo hai. Kwa kifupi, siku ya leo kwenye kukutana kwetu hapa kwenye ofisi za GIZ ni kuhusu jinsi gani ya kuanzisha chama chetu cha wazalishaji wa pamba ya pamba hai ambayo itajumuisha jinas wote waliokuwa wamebobea na wale wapya ambao wanakuja, ili tuwe na chombo kilichokuwa thabiti kwa kuweza kuonyesha umuhimu wetu kuendana na uzalishaji, kuendana na mauzo pia, na pia kushirikiana na Wizara ya Kilimo kwa kwenye utekelezaji ambao unatakiwa ufanyike kwa wakulima wetu. Mahusiano na wakulima ni kitu kikubwa sana, na hususan kuendana na uhalisia wa hali ya kinchi leo. Kwa hiyo nafikiri Tanzania kwa kuwa inashika bendera kwa wazalishaji wa pamba hai wakubwa Afrika, tunatakiwa tutengeneze kitu ambacho cha muda mrefu wa jinsi gani ya kuweza kuwa na wigo wa kupata suluhu zetu wenyewe kwenye pembejeo, lakini pia elimu kwa wakulima na kuweza kuongeza tija ya zao la kilimo hai, lakini pia na mazao mzunguko, kwa sababu chakula nacho ni muhimu. Kwa elimu haibakii tu kama tunaelimisha kuhusu kilimo bora cha pamba, lakini pia na mazao mzunguko, mojawapo pia ni la chakula.
Labda kwa sababu Tanzania tuko katika apex ya uzalishaji wa organic cotton kwa bara la Afrika. So far na soko la dunia linaonyesha kwamba kuna demand kubwa ya cotton ambayo imekuwa produced through organic farming. Labda so far mmeweza kubenefit vipi toka mmeanza ku adopt uzalishaji kwa njia ya organic mpaka sasa hivi kama wakulima?
Ukuaji wa soko wa zao la pamba hai ni kweli lipo, lakini lipo kuendana na uhalisia wa matatizo ya nchi zingine ambazo zilitutangulia kwenye uzalishaji wa pamba hai kama India na Uturuki na zinginezo. Kuna nchi ambazo zimepata shida kubwa kuendana na uhalisia wa uthibitisho kuwa kulikuwa kwenye uhakiki na uthibitisho wa pamba hai yao haukuwa thabit na kuweza kutolewa katika uzalishaji huo kwenye wengi wao. Imekuwa fursa kwa Tanzania na wakulima wetu kuweza kushika bendera na kuongeza uzalishaji katika nchi yetu, na ndiyo maana kuona mwitikio wa wakulima, lakini pia mwitikio wa jinas wengi kutaka kushiriki kusaidia wakulima katika maendeleo haya, imekuwa ni hoja kubwa ya kuona jinsi gani ya kutengeneza chombo chetu cha chama chetu cha umoja wetu, ili tuweze kulindana, kulinda kanuni za kilimo hai na kuona jinsi gani ya kumfikia mkulima mmoja mmoja kwenye kuleta mabadiliko ambayo ni chanya.
Na pengine ungetuambia sasa kukosekana kwa huu umoja kulikuwa kunaleta changamoto gani, na sasa wakati huu ambapo mnaungana pamoja, pengine Solution hasa ambayo mtaipata itakuwa ni nini?
Kuwa na chombo cha pamoja ni kupata sauti ya kuweza kwenda juu zaidi kwenye masuala ya policy kupitia Wizara ya Kilimo, kwenye masuala ya utendaji kazi ambao unatakiwa uende moja kwa moja kwa wakulima, jinsi gani ya kuwafikia wakulima wetu na kuwaletea haya mabadiliko kwenye elimu pamoja na pembejeo. Kwa hiyo yote haya yameungana, tukiwa pamoja sauti inakuwa iko vizuri kwenye kufikia Wizara ya Kilimo.
Pengine huko nyuma changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Nyuma changamoto kubwa ni kuwepo kwa bahati mbaya sana na kampuni kadhaa, sihitaji kuzitaja jina, lakini kuweza kuleta vitu ambavyo naweza kusema kununua pamba ya kawaida na kuitengenezea njia ya kuwa pamba hai, ambayo mtu ananunua pamba ya kawaida na huyo mteja yuko India, anauza kama pamba hai. Sasa hiyo inatuumiza kwa sisi ambao tuko karibu na wakulima na pia kutaka kutuharibia image yetu. Sasa umoja wetu utaweza kuleta utendawazi ambao wa kufahamiana na kuona jinsi gani tunaweza tukajilinda na vitu kama hivyo.
Labda kuna tofauti ipi kubwa kati ya pamba ambayo inazalishwa kupitia ile conventional farming na hii cotton farming in terms katika market quality ya pamba?
Kuhusu quality ya pamba, pamba ni ile ile. Isipokuwa kuna pamba imenyunyuziwa kemikali na kuna pamba nyingine ambayo imetumia viatilifu rafiki ambavyo ni tunaita viatilifu hai ambavyo ni botanicals kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo utofauti uko hapo tu kwa mfumo mzima, jinsi gani unavyowahudumia wakulima wako kwa kutotumia kemikali. Kwenye upande wa mbolea pia tunatumia mfano samadi na mboji ambazo zinasaidia sana kwa kufanya udongo ubaki na rutuba kwa muda mrefu.
Kwa jina naitwa Leonard Mtama, ni mratibu wa mradi wa pamba ya kilimo hai ambao unasimamiwa na GIZ Helvetas na unafadhiliwa na Laudes Foundation. Ni shirika ambalo linafadhili mradi huo kwa ujumla. Mradi ulianza mwaka 2017 tukiwa tunasaidia wakulima ambao wanasimamiwa na makampuni mawili, Alliance na Biosustain, katika mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Toka tunaanza hadi sasa tunafika, kuna wakulima jumla wa kilimo hai wasiopungua 50,000 katika huo mradi. Sasa kama nilivyosema mwanzo, tulianza na makampuni mawili na wakulima wachache, lakini wazalishaji wa kilimo hai sio tu hayo makampuni mawili na sio tu hao wakulima 50,000, inaweza kuwa ni zaidi. Kwa hiyo katika kutekeleza sisi tukashauriana na makampuni mengine au GINAS, tukasema ni vizuri wakiwa kwa pamoja. Wakiwa kwa pamoja, hata sisi kwetu katika kuwasaidia inakuwa rahisi zaidi wao wakiungana kuliko kumsaidia mtu mmoja mmoja. Wakiungana wanakuwa kitu kimoja kwa ushirikiano wao. Kwa hiyo hata sisi kufanya nao kazi inatupa urahisi zaidi. Na kweli walilipokea hilo wazo na leo linakwenda kutimizwa wazo hilo kwamba tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Wataunda chama chao, hicho chama kitafanya kazi kwa pamoja, watakuwa na sauti moja, sio sauti ya kulalamika, ni sauti ya kujifunza na kujiimarisha katika utekelezaji wa mambo yao na shughuli zao za kila siku. Kwa ufupi, hasa ndicho tunachokifanya na ndicho tunachokitarajia kwamba kitakuwa hivyo. Tunafahamu wao ni wafanyabiashara, lakini huku chini sehemu kubwa wafanyabiashara wanashikwa na wakulima. Sasa hao wakulima wanahitaji ushirikiano wa aina fulani. Wao watakapoungana na kule chini wakulima watashirikiana kwa pamoja.
Labda mradi unatarajia ku phase out lini na mnajipanga vipi kwenye upande wa sustainability? Kwa sababu miradi mingi huwa inakuja, lakini ikisha phase out unakuta hakuna uendelevu kwa wale ambao walikuwa wana involve katika ile miradi. Labda kwa upande wenu mmejipanga vipi?
Ya, unachosema ni sahihi. Mradi mara nyingi ukishasema neno mradi maana yake una mwanzo na ukomo. Na hilo sisi tumeliona. Na kuhusu uendelevu, hii hatua tunayoifanya leo ya kufanya huo ushirikiano ni moja ya uendelevu.
Kwa sababu kwanza wataungana nguvu, watakuwa wamoja. Kwa hiyo hata kama mradi utaisha, wao zile rasilimali ndogo ambazo wanazo zitawasaidia kujiendeleza. Sisi katika shughuli zetu tunatoa mafunzo kwa wataalamu ambao wako katika haya mashirika. Kwa hiyo wataweza sasa wale wataalamu kushirikiana na wakulima. Kwa hiyo hiyo itasaidia mojawapo. Lakini vile vile uendelevu unavyokuja ni kwamba sisi tunafanya miradi hii kwa kuangalia nini cha kufanya. Kwa mfano mradi unaokuja awamu ya tatu, sasa tuko awamu ya pili, awamu ya tatu, tuwajaribu kuangalia pamba inatoka wapi. Kwa urahisi utasema pamba inatoka kwa wakulima, si ndio? Lakini hao wakulima pamba wanaitoa wapi? Wanaitoa kwenye udongo. Kwa hiyo mradi unaokuja tutataka kuangalia sio tu tushirikiane na makampuni pamoja na wakulima wao, lakini tushirikishe uboreshaji wa ardhi na udongo ambao unatoa hayo mazao. Kwa hiyo kama hali ya udongo itaimarika, itatoka kule kwenye uharibifu wake, utarudi kwenye hali ya kawaida. Tunaamini kwamba hata kama msaada huu wa kutoka Laudes Foundation utasimama, lakini udongo utakuwa na hali ya kuweza kuendeleza uzalishaji. Hiyo ni sehemu mojawapo kubwa sana na tumeona ni ya muhimu katika kuendeleza mradi.
Okay, na hii phase 2 inafikia ukomo lini?
Hii awamu ya pili inaisha mwaka huu kwenye mwezi wa 8, lakini tumeshafanya maandalizi ya kuingia awamu ya tatu.
Na hapa mkurugenzi wa Bodi ya Pamba nchini Tanzania akawa na haya ya kueleza wakati tulipofanya naye mahojiano, huku akiwataka Watanzania kujiingiza kwenye kilimo cha zao la pamba hai, huku akiainisha maeneo mapya ambayo yameanza kilimo cha pamba hapa nchini Tanzania.
Mimi naitwa Marco Mtunga, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Pamba. Tanzania ni moja ya nchi zinazozalisha kilimo pamba hai, na kwamba Tanzania kwa sasa ni nchi ya kwanza Afrika, lakini ni nchi ya tano duniani kwa kuzalisha pamba hai. Kwa hiyo kama nchi na kama Bodi ya Pamba tunatoa umuhimu mkubwa sana kwa wazalishaji wa kilimo hai cha pamba, kwa sababu ni sehemu ya kilimo ambacho kinazingatia misingi ya kuboresha mazingira, kwa maana wakulima hawatumii viuadudu, wanatumia viuadudu vya kikemikali, hawatumii, wanatumia viuadudu ambavyo vinatokana na miti kama mwarobaini, ndulele. Lakini pia maarifa yanaendelea kuongezeka. Kwa mfano, tunao wadudu wanaoshambulia kwa maana ya kufyonza. Kwa mkulima anafundishwa mbinu za kuwadhibiti pia. Anatumia baking soda, anachanganya na mafuta, anachanganya na sabuni, na wadudu wale wanakufa. Kwa kiafya inamsaidia pia kwamba hakutani na madawa hayo ambayo yana madhara mwilini kwa kiasi fulani. Lakini pia mazingira, kwa sababu viuadudu vinapotumika kwa wingi vinarudi kwenye mazingira kwa maana ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunahamasisha, na bodi kama msimamizi mkuu tunafuatilia kwa ukaribu, ili tukiweza kuwa na wakulima wengi wanaozalisha kwa utaratibu huo, utaona kwamba mazingira yatakuwa yamekaa vizuri, na kwamba kilimo hiki tunakipa umuhimu mkubwa, kwa maana kwamba sokoni kilimo pamba hai inapata thamani kubwa kuliko yule mkulima anayelima kwa viwadudu vya kawaida. Kwa ina maana pamba hai inaingiza fedha nyingi nchini hapa ukilinganisha na ile ambayo inalimwa kawaida. Kama ukichukua kilo 100 za pamba hai na kilo 100 za pamba ile ya kawaida, huyu ambaye ana pamba hai atapata fedha nyingi zaidi.
Sasa pengine changamoto imekuwa ni nini kwenye hili zao, na sasa hivi hasa hichi ambacho kinafanyika hapa nini?
Mimi kama msimamizi wa zao la pamba, kikubwa sana ni kwamba ninasimamia makampuni mbalimbali ambayo yanafanya biashara.
Na njia rahisi ya kunirahisishia usimamizi ni pale ambapo wenyewe makampuni watakapoweza kujisimamia kabla mimi sijafika. Kwa hiyo hapa wanaanzisha chama chao cha kampuni ambazo zinashughulika na kilimo hai cha pamba. Taasisi hii itakuwa msaada kwa maana ya serikali, kwa sababu wao wenyewe watakuwa na miongozo ya kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo wanapokuja kuomba leseni au taratibu zote za kiserikali, wao kwanza wametimiza masharti ya ndani kwao. Kwa hiyo kazi ya bodi ya pamba itakuwa ni rahisi kuwasimamia pia.
Wito wako sasa kwa hawa wazalishaji wa hii pamba hai na hasa na hii changamoto ambayo wanailalamikia ya kwamba hali ya soko kuingiliwa na hii pamba ya kawaida, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapeleka pamba ambayo ni ya kawaida wanaiingiza sokoni. Sasa pengine wito wako kiujumla.
Kwanza kama nchi na kama bodi ya pamba na Wizara ya Kilimo kwa ujumla, tunachofanya sasa hivi tunashughulikia swala la kusajili wakulima. Wakulima wote watasajiliwa kidijitali, wakulima wa kilimo hai, lakini na wakulima wa kawaida. Huko tunakoenda itakuwa rahisi kuwatofautisha hawa wakulima wa aina mbili na jinsi pamba itakavyokuja kuuzwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba sasa hivi kuna huo mchanganyiko ambao upo, lakini tunakoenda mbele tunaenda kuzuri, kwa sababu hakuna mkulima atakayeuza pamba bila kuwa na kwamba alikuwa na shamba. Kwa hiyo itarahisisha kupata chanzo cha hii pamba imetoka kwa nani na imelimwa kwa utaratibu gani. Hilo ufumbuzi upo na tunaendelea vizuri. Baada ya muda hilo swala litakuwa limekaa vizuri.
Katika kipindi cha miaka ya nyuma kidogo hapa, performance ya pamba kutoka Tanzania in general ilikuwa kidogo ilipitia kwenye mawimbi mawimbi fulani sio mazuri, mpaka kuna kipindi tukawa blacklisted kwamba sio Tanzania sio reliable source ya kununua pamba. Labda kutokana na huu msukumo unaokuja wa organic farming kwenye masuala ya pamba, nadhani itakuwa ni njia nzuri ya kuturudisha katika ramani ya soko la pamba la dunia, kwamba tutakuwa sasa pamba yetu ina penetrate katika masoko. Lakini pia swali la pili katika upatikanaji wa biopesticide katika upande wa pamba, labda mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba labda mna capacitate wakulima au mnahakikisha kwamba hivyo viuatilifu ambavyo vinatokana na biological farming zinapatikana?
Ya kwanza nianze na ile la kwanza. Tumekuwa na swala la ubora wa pamba kwa ujumla, na kwamba kilimo hai hiki kwa msingi wa jinsi kinavyofanyika kinaongeza chachu ya kufikia masoko yale yanayohitaji pamba hai katika ubora ule unaotakiwa. Kwa hiyo inatuongezea kufikia masoko mbalimbali ambayo yanahitaji pamba hai. Lakini kwa ujumla wake mfumo tunaotumia wa kuuzia pamba ni mfumo ambao tumeondoa vituo ambao vilikuwa vinasimamiwa na kampuni binafsi. Sehemu kubwa ya pamba inauzwa kupitia AMCOS. Kwa hiyo ubora wa pamba yetu umeanza kuimarika na hivyo kuwa na nafasi nzuri katika soko. Kwa hiyo uwepo wa utaratibu wa kilimo hai pia utaongeza kuweza kufikia masoko na pamba ikiwa bora zaidi. Lakini hili la viuatilifu, kwa maana ya vile ambavyo vinawezesha wakulima wa kilimo hai kuzalisha vizuri, tuna mipango mbalimbali ambayo tunawashirikisha. Ukienda pale Singida sasa hivi, taasisi ya utafiti TARI kutoka Ukiriguru wanashirikiana na kampuni ya Biosustain pale Singida kuweza kufanya utafiti wa viuatilifu vya kilimo hai ambayo itatusaidia tutakapokuwa tumekamilisha. Wanafanya majaribio mbalimbali Kutumia ndulele, kutumia mwarobaini, kutumia vitu vingine ili tuweze kuwapatia wakulima wetu viuatilifu ambavyo vitatatua swala kubwa lote hili linalohusiana na viuatilifu.
Labda tukiacha organic farming, performance ya status ya Tanzania katika pamba ambayo inazalishwa katika convention sasa hivi ni wangapi labda kwa Afrika?
Tanzania ni mzalishaji mdogo sana wa pamba duniani. Tunazalisha 0.2 ya pamba yote duniani. Kwa sio hatuna usemi kwa maana ya kuwa wazalishaji wakubwa. Lakini cha msingi Tanzania nafasi yake ni kuweza kuongeza tija na ubora. Ukifanya hayo mambo mawili, swala la bei yoyote itakayokuja, mkulima ataweza kupata kipato kizuri.
Kulikuwa kuna survey ilifanyika kuonekana kuna baadhi ya mikoa na maeneo ambayo yana potential ulimi wa pamba, ikiwa pamoja na wilaya ya Chemba hapa. Sijui labda kuna maeneo mengine zaidi na so far mpaka sasa hivi mmefanya jitihada gani kuwawezesha wakulima katika hayo maeneo ili waweze kuadopt ulimaji wa pamba?
Sasa hivi pamba inazalishwa katika mikoa 17. Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi wanazalisha pamba, Chemba, Chamwino. Mwaka huu Kongwa tumepeleka mbegu, kuna wakulima ambao wamepanda pamba mwaka huu. Na wilaya zote utaweza kuona Kigoma kwa mfano ilikuwa inalima kidogo tu, lakini mwaka huu tunategemea mavuno makubwa sana. Mkoa wa Katavi tunategemea uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo ukienda Morogoro tumesambaza kanda hii ya mashariki zaidi ya tani karibia 500 za mbegu, wakati mwaka jana tulisambaza kwenye 130. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa, kwa sababu uzuri hata ukienda leo mikoa yote ambayo imepanda mahindi kanda ya ziwa, ukikatisha hii barabara mahindi mengi yamekauka kutokana na hali ya hewa kubadilika, lakini mkulima aliyepanda pamba atavuna. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima ni kwamba zao la pamba kutokana na sifa ya kwamba linavumilia ukame, kila familia iwe na mawazo ya kulima pamba, kwa sababu inatoa uhakika wa kupata chakula hata kama hali ya hewa ikiwa mbaya.